Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, siku ya leo dada kipenzi wa msanii Diamond Platnumz, Esma Platnumz, ameamua kuzungumza kwa mara ya kwanza kuhusiana na sababu ambazo zinapelekea msanii Diamond Platnumz kufikiria kuoa mke wa pili, ikiwezekana mke wa tatu, ikiwezekana mke wa nne, kutokana na ujumbe ambao msanii Diamond aliweza kuandika katika peji yake ya Snapchat na kuonesha wazi kwamba mwanaume hawezi kuridhika na mwanamke mmoja. Hivyo basi ukiona huwezi kuridhika na mwanamke mmoja, basi ni bora uoe mwanamke wa pili, ni bora uoe mwanamke wa tatu, ni bora uoe mwanamke wa nne. Lakini pia kuna zile story ambazo ziliwahi kutrend kwenye mitandao ya kijamii zikizungumzwa kwamba msanii Diamond basi ana malengo ya kuoa mke wa pili, na tulishuhudia kaka kipenzi wa msanii Diamond Platnumz Ricardo Momo aliweza kuzungumza hii story wazi na kudai kwamba msanii Diamond basi anakwenda kumuoa mke wa pili, mtangazaji Aaliyah. Na ukiangalia mtangazaji Aaliyah yeye binafsi hakuwahi kabisa kuliafiki swala hili, hakuwahi kabisa kukubali kwamba Diamond basi atakwenda kumuoa mke wa pili. Lakini hii ni story tu ambayo kaka wa Diamond Ricardo Momo aliwahi kuizungumza kwenye mitandao ya kijamii, na hatuelewi ni kwa nini alizungumza hivi. Huenda hii story ikawa na ukweli ndani yake. Sasa siku ya leo Esma Platnumz ameamua kuzungumza kwa mara ya kwanza kuhusiana na hili swala, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakiona kwamba Diamond anataka kuoa mke mwingine wa pili, ikiwezekana wa tatu, ikiwezekana wa nne. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Labda wana ugomvi pamoja na mpenzi wake ambaye ni Zuchu, au kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa nini Diamond anataka kuoa mke wa pili? Kwa nini anataka kuoa mke wa tatu? Kwa nini anataka kuoa mke wa nne? Kwa sababu ukiangalia kweli dini inaruhusu kuoa wake wote au wanne, lakini lazima kuwe na sababu ambayo imepelekea mwanaume kufikiria kuoa mwanamke mwingine, na huku ukiangalia tayari ana mke wa kwanza ambaye ni msanii Zuchu. Siku leo Esma Platnumz ameweza kutuvujishia kasiri kidogo kuhusiana na swala zima la Diamond Platnumz kuoa mwanamke mwingine wa pili, ikiwezekana watatu, ikiwezekana basi aoe mwanamke wa nne. Esma Platnumz bana, dada kipenzi wa msanii Diamond Platnumz, aliweza kufuatwa na media, moja kati ya media pale dukani kwake kuulizwa maswali kuhusiana na hili swala ambalo linaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia Diamond kwa mdomo wake ameweza kuthibitisha wazi kwamba anataka kuoa mke wa pili, ikiwezekana kama aridhiki watatu, lakini pia kama aridhiki zaidi basi ataoa mwanamke wa nne. Sasa Esma Platnumz amedai kwamba hapendi sana kuzungumzia mahusiano ya kimapenzi ya kaka yake ambaye ni msanii Diamond Platnumz, lakini kitu ambacho yeye binafsi anakifahamu ni kwamba Diamond kwa sasa hivi anatamani sana kupata mtoto, lakini mwenzi wake au mwanamke ambaye amemuoa ambaye ni Zuchu, yeye kwa sasa hivi bado hayupo tayari. Ukiangalia Zuchu, kazi yake ya sanaa tunaweza kusema inambana kwa kiasi kikubwa sana. Inafikia hatua Zuchu hatamani kabisa kufikiria swala la kuweza kuzaa kwa sasa hivi, kwa sababu anajua tu hii kazi yake anayoifanya ya sanaa basi ataweza kupumzika kwa muda mrefu. Ukiangalia mimba ni swala la miezi 9 tunazungumza, lakini sio miezi 9 tu, baada ya kujifungua pale kuna kama miezi 3 hivi au miezi 2 hivi ya kuweka mwili wako sawa, ndipo uendelee kufanya kazi za sanaa ya muziki. Tulishuhudia hata kwa msanii Nandy ilikuwa ni ngumu sana kwake, lakini baadaye basi aliweza kuangalia njia mbadala ili mradi Nandy aendelee kusikika, basi akaamua kumtafuta mwanadada Yami ambaye ni aliweza kumsajili katika lebo yake ya African Princess. Basi na baadaye tukashuhudia Yami akaendelea kuendeleza gurudumu, huku ukiangalia Nandy akiwa anaendelea basi kula uzazi wake, lakini pia kulea mimba yake, na baadaye basi tukamwona Nandy tena ameweza kuibuka upya. Kwa hiyo ni process kweli kwa msanii wa kike kuweza kubeba ujauzito na baadaye akae nyumbani aanze kulea namna gani vipi, na baadaye sasa aweze kujiweka sawa mwili wake, mambo ya gym, mambo ya nini. Sasa Zuchu akifikiria hivyo ile swala basi anaona ni kama vile basi linamchosha na wala hatamani kabisa kulifikiria kwa sasa hivi. Sasa Esma anakuambia kakake yeye anamtaka mtoto, anataka azae na Zuchu, lakini Zuchu hayupo tayari, na ndiyo maana ikapelekea msanii Diamond kufikiria swala la kuoa mke mwingine wa pili. Basi huenda huyo mke wa pili basi akamsikiliza lile swala ambalo yeye binafsi analitaka au hitaji ambalo yeye binafsi analitaka. Hii ni siri ambayo Esma Platnumz ametuibia kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea kumsukuma msanii Diamond basi kutamani sana kuoa mke wa pili. Na kwa sasa hivi Esma anakuambia bado hawajayaweka sawa pamoja na mke wake kipenzi ambaye ni Zuchu, kwa sababu ukiangalia bila ruksa ya Zuchu itakuwa ni ngumu sana kwa msanii Diamond kuweza kuoa, kwa sababu tu Zuchu anatakuwa akubali kwamba mume wangu nimekubariki, nenda kaoe mke wa pili, ili mradi tu akupatie kitu ambacho wewe binafsi unakitaka. Lakini comments zimekuwa ni nyingi sana, wengine wakiwa wanadai kwani Zuchu ana kizazi, inakuwaje anamkatalia mume wake basi kumzalia hata kama hiyo kazi ya sanaa. Lakini ukiangalia Diamond ana pesa nyingi sana, ungeweza kusema angemlea vizuri Zuchu mpaka amalizane na swala zima la uzazi, baadaye atakaa sawa, ataenda jimu na kurudi katika kazi yake ya sanaa. Au kwa nini Zuchu ameweza kumkatalia msanii Diamond? Labda kuna mambo mengine ambayo yamejificha kwa Zuchu hatuyafahamu, lakini Esma Platnumz alichotuibia ndicho hicho kwamba Zuchu bana kwa sasa hivi hayupo tayari kuzaa, lakini Diamond anatamani sana kupata mtoto na ndio maana ameamua kutangaza kwamba ataoa mke wa pili muda wowote, saa yoyote. Hatujui ni nani ambaye atakayeolewa. Kwa wale wote michepuko wa Diamond ambayo tunaifahamu bana, akina Rita, wakina Havel, humo humo wakina Alia, hatujui ni nani ambaye atafatia katika hiyo ndoa ambayo inafatia ya msanii Diamond Platnumz kuoa mwanamke mwingine. Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, amo chao.